DW Habari za Afrika.
Dodoma. Tanzania inaadhimisha leo miaka 60 ya muungano ulioasisiwa Aprili 26 mwaka 1964 kuziunganisha Tanganyika na Zanzibar na kuunda taifa moja linaloitwa hivi leo Tanzania. Miongo hiyo sita inatajwa na waungaji mkono wake kuwa miaka ya mshikamano, amani, umoja na maendeleo ambayo yamewezeshwa kutokana na kuwepo kwa muungano huo. Kwa wengine, hata hivyo, hii imekuwa miongo sita ya kupoteza uhuru, kufuta utambulisho na kuzima ndoto za kujitawala na kujiendesha walizokuwa nazo watu wa maeneo hayo wakati walipokuwa wakitaka wakoloni waondoke kwenye nchi zao. Akihutubia taifa kwenye mkesha wa kuamkia leo, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alisema muungano huo ulikusudiwa uwe wa kudumu na utaendelea kubakia hivyo milele. Lome. Upinzani nchini Togo umetoa wito kwa watu kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa bunge unaotarajiwa kufanyika Aprili 29, ambapo mabadiliko ya katiba yenye utata ndiyo suala kuu katika uchaguzi huo. Joto la kisiasa limeongezeka nchini Togo tangu wabunge walipopitisha mageuzi hayo ya katiba ambayo upinzani unaamini yanatoa nafasi ya Rais Faure Gnassingbe kuongeza muda wake madarakani. Kulingana na kiongozi wa vuguvugu la upinzani nchini humo ANC Jean Pierre Fabre, mabadiliko ya katiba yana lengo moja tu, nalo ni kumweka rais huyo madarakani maisha yake yote. Lakini chama tawala kimetetea uamuzi wake na kusema mfumo huo mpya wa bunge unaimarisha demokrasia ya Togo. ANC imewataka raia wengi kujitokeza kwa wingi, kikisema kinapaswa kupata uwakilishi mkubwa wa wabunge kupinga kile ilichokiita vurugu zinazoendelea bungeni. Rais huyo wa Togo alichukua uongozi kutoka kwa baba yake aliyeitawala nchi hiyo ndogo ya Afrika Magharibi kwa takriban miongo minne baada ya kuongoza mapinduzi. Ouagadougou. Mamlaka ya Burkina Faso imesema imesimamisha kwa wiki mbili matangazo ya redio ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC Africa na lile la Marekani la Voice of America VOA baada ya kuiangazia ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch iliyodai jeshi la nchi hiyo linatekeleza mauaji ya kiholela. Ripoti hiyo ya Human Rights Watch ilidai nchi hiyo ya Afrika Magharibi ilifanya mauaji ya wanavijiji 223 wakiwemo watoto 56 mwezi Februari kama sehemu ya kampeni dhidi ya raia wanaotuhumiwa kushirikiana na makundi ya wanamgambo. Shirika hilo limesema mamlaka ya Burkina Faso imetekeleza mauaji hayo kwa kisingizio cha kupambana na ugaidi. Nchi hiyo imesema ripoti hiyo ina nia ya kuyumbisha usalama na ndiyo maana ikasimamisha shughuli za vyombo hivyo vya habari kwa kuitangaza shughuli zao za mitandaoni nchini humo zikiwemo pia zile za Human Rights Watch zimesitishwa. Washington. Marekani inapanga kuzungumza na uongozi wa kijeshi wa Niger kuhusu njia bora za kuchukua kuwaondoa wanajeshi wake nchini humo. Zaidi ya wanajeshi 1,000 wa Marekani wapo nchini Niger na mazungumzo ya kuwaondoa wanajeshi hao yanafanyika wiki hii na wiki ijayo katika mji mkuu wa Niamey. Mazungumzo hayo yaliyoanza tangu mwezi Julai mwaka 2023 kati ya Marekani na utawala huo wa kijeshi yameshindwa kufikia muwafaka juu ya ushirikiano utakaonufaisha pande zote mbili. Niger ndiyo iliyokuwa ngome ya jeshi la Marekani kuendesha operesheni zake za kukabiliana na ugaidi katika ukanda wa Sahel. Kabla ya jeshi kuchukua madaraka, Niger ilikuwa mshirika wa karibu wa Marekani katika mapambano dhidi ya ugaidi, uhamiaji haramu wa Ulaya na mshirika pia wa Umoja wa Ulaya. Kando na Niger, Marekani pia inapanga kuondoa wanajeshi wake nchini Chad. Mapinduzi ya kijeshi katika nchi hizo zikiwemo pia Mali na Burkina Faso yamefanya nchi hizo za Kiafrika kujiweka kando na mataifa ya Magharibi na kujisogeza zaidi kwa Urusi iliyoipa Niamey mfumo wa kujilinda na makombora na wanajeshi 100 watakaotoa mafunzo kwa wanajeshi wa Niger. Kinshasa.
Shirika la ndege la Kenya, Kenya Airways, limeutuhumu utawala wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa unyanyasaji dhidi ya wafanyakazi wake wawili ambao wanaendelea kuzuiliwa kwa madai ya kukiuka kanuni za forodha licha ya mahakama kutoa amri ya wafanyakazi hao kuachiliwa huru. Kenya Airways imesema maafisa wa kijasusi wa jeshi la Kongo waliwazuia wafanyakazi hao mnamo Aprili 19 kwa kushindwa kukamilisha kujaza fomu ya forodha ya mzigo uliotarajiwa kusafirishwa. Msemaji wa serikali ya Kongo na wizara ya mambo ya nje ya taifa hilo bado hawajatoa tamko juu ya sakata hilo. Shirika hilo la ndege la Kenya limesema wakati wafanyakazi wake walipokamatwa, mzigo wao bado ulikuwa katika eneo la mizigo, lakini maafisa wa Kongo walidai kwamba walitaka kuondoka bila ya kukamilisha taratibu za forodha. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka DW Bonn. Mimi ni Amina Abubakar.